Na sasa basi tuelekee huko mkoani Njombe. Shule ya msingi Makambako mkoani Njombe imepokea msaada wa shilingi milioni 19 kutoka Benki ya Posta ya Tanzania ambao utasaidia kuboresha mazingira ya walimu ya kufundisha na wanafunzi kujifunza. Msaada huo ni pamoja na madawati 50, meza za walimu, jengo lenye vyumba viwili vya madarasa na ofisi moja ya walimu. Mwandishi wetu Zeno Lukoa anayo taarifa kamili kutoka Njombe.
Mkuu wa mkoa wa Njombe Dr. Rehema Nchimbi, ambaye awali alizindua jengo hilo lenye vyumba viwili vya madarasa na ofisi, anapokea msaada huo kwa niaba ya shule kwa kuagiza watendaji kote mkoani Njombe kuhakikisha wanakomesha vitendo vinavyoondolea wanafunzi hasa wa kike fursa ya kunufaika na misaada inayofika shuleni.
Nyinyi watendaji, na kama unataka kweli kuendelea kuwa mtendaji, kuanzia leo omba Mungu, nafanya unachofanya, uovu wowote ule juu ya mtoto usitokee katika eneo lako. Polisi, huyo mtoto kabakwa, alafu unasema upelelezi, unapeleleza nini?
Leticia Rutashobya, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya benki ya Posta Tanzania, anasema anaamini benki hiyo haikupoteza muda kuipatia shule hiyo msaada.
Ufaulu huu utazidi kukua kwa kipindi cha mwaka huu na kufikia 100% kutoka 98% ya mwaka jana. Mzingatie masomo yenu na kusoma kwa juhudi zote ili muweze kufaulu na kupiga hatua kwenye safari yenu ya elimu kuelekea elimu ya sekondari.
Mkurugenzi mkuu wa benki hiyo Saba Saba Mushingi anaeleza jambo.
Kila mwaka huwa tunatenga sehemu ya faida kutoa misaada kwa jamii zinazotuzunguka. Tangu mwaka 2012 benki ya Posta tuliamua kwamba kila mwaka tutakuwa na project moja kubwa ambayo itakuwa ni flagship CSR project, na kwa bahati nzuri mwaka huu wa 2016 project ya kukarabati madarasa haya pamoja na ofisi ya walimu katika shule hii ya Makambako ndio imechaguliwa.
Shule hii ya msingi Makambako pia inatoa huduma ya uji kwa wanafunzi shuleni.
Uji ni mtamu, nafurahia kunywa uji shuleni.
Ni mtamu, chumvi imekolea vizuri.
Zeno Lukoa, TBC Makambako.